Kwanza nichukue fursa hii kukushukuruni sana kabisa kwa kuitikia kwa wingi kwenye mkutano wetu huu muhimu kabisa katika chama chetu. Najua ajenda mara nyingi mikutano huu anatembea na mfukoni mwenyewe, wanaitisha mkutano tu, lakini kwa kweli madhumuni ya mkutano wetu huu ni kuzidi kuhamasishana. Kama mnavyojua, tumekabiliwa na daftari la uboreshaji la wapiga kura. Ili ushinde uchaguzi, uchaguzi tunasema ni mchakato, na mchakato unaanzia kwenye daftari. Najua tuna kamati zetu mbalimbali, mipango inakwenda vizuri, lakini wanasema mfukuzeni si mleteni, si ndio bwana? Na wana CCM lazima tukumbushane, na kwa sababu sisi wananchi wa Pemba tumekula ahadi kumlipa mema Dr. Hussein, kweli si kweli? Sasa ili umlipe mema Dr. Hussein, ili umlipe mema Dr. Samia, inategemea kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura za nyingi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa Dr. Hussein, lakini pia kuwapatia wasaidizi wazuri ambao wote wataotokana na CCM. CCM oye! Maana yake hii inasema nini? Ukitaka kupika chakula yale majiko yetu ya zamani lazima uwe na mafya matatu. Maana yake nini? Mafya matatu, tuwe na rais, tuwe na mbunge, tuwe na mwakilishi na maana na madiwani wake. Tuko tayari kumpa Dr. Mwinyi wote hao mafya matatu? Ndio. Na mimi ndugu zangu wa Pemba siku zote huwa nakwambieni, itakuwa ni jambo la aibu sana, tena la fedheha sana, na sijui tutatazama vipi hawa watu tusipohakikisha kwamba tunawapa kura nyingi pamoja na wasaidizi wao wote. Mimi naamini na kwa hali hii ninaiona, sitarajii katika mkoa wa Kusini, sijui nikienda mkoani kama jamaa atapata jimbo hata moja. Kweli si kweli? Kwa sababu tunazo maendeleo ambayo alofanya Dr. Mwinyi mnayaona, hamu hamuyaoni? Lakini Dr. Mwinyi katika kuhakikisha kwamba Pemba anaifungua, sina haja kusema kila siku miradi. Tuna miradi mikubwa ambayo ikikamilika Pemba hii imefunguka tena, itakuwa kila mtu sasa hivi ana hamu ya kuja kuishi Pemba. Kweli si kweli?